Info Channel. Subscribe now.
Wewe Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na waziri wako au wenzako mawaziri ni kielelezo cha utendaji bora, ni utendaji mzuri. Lakini sio tu wizara, tunazungumzia awamu ya 5, pia hiyo hospitali hii utendaji wake ni kielelezo kizuri cha utendaji wenye ufanisi na weledi wa hali ya juu ambao unafanywa sio tu katika mahospitali, hata katika huduma zingine chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli. Na kusema kweli tunaomba sisi kama SUKOS Kova Foundation uzipeleke hizi salamu kwamba endeleeni kuchapa kazi, kazi yenu ni nzuri, mmetuvalisha nguo wa Tanzania, tunaonekana kabisa kwamba sasa tuko vizuri katika utendaji, katika kuwasaidia wananchi ambao nyinyi mko katika utawala. Sisi kama SUKOS, na kutokana na haya niliyosema, tumewiwa, tumeona kwamba tusiwe tunasifu tu, tumeona kwamba ni vizuri na sisi tukaonyesha ile hisia yetu kwa vitendo. Na ni kama alivyosema Dr. Janabi ni kwamba tulitoa vitu kama hivi kule Muhimbili mwaka jana kule, lakini nikamwahidi kwamba na mimi hapa nitakuja. Lakini kilichochelewesha ni nini? Nilikuwa nataka hapa kutokana na jinsi palivyo pa kisasa, basi hata hivyo vifaa viwe vya kisasa. Hivi ni vya kisasa kabisa, tofauti na vile ambavyo tumevizoea vya kupuliza. Hivi ni vya kurusha. Atakuja mtaalamu ataeleza kidogo, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri, jinsi ya kuvitumia. Lakini hata wale wagonjwa ambao wamechokachoka wanaumwa, kama katika hali ya dharura wanaweza wakajimobilize wakatumia, kwa sababu hii ni kutupa tu. Ukishatupa katika chanzo cha moto, moto unazimika. Havihitaji service kwa miaka 5, sio nzito na wala haviharibu mandhari au mazingira. Mimi nikasema hivi, alafu ni portable, yani vinaweza kubebeka haraka. Nikasema hivi kwa hadhi na heshima ya JKCI, hospitali ya JK hii, nikasema hivi ndio size yake. Kwa hiyo hivi ndio tumeona kwamba ni standard inayokwenda sambamba na hii hospitali. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupewa muda hiyo na fursa hiyo ya kutoa vifaa hivyo. Kwa hiyo bila kupoteza muda nasema kabisa kwamba tuko tayari sasa kuvitoa vitu hivyo, lakini kabla ya kuvitoa, moja ya kazi ya SUKOS Kova Foundation, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni maafa na majanga. Tuko jirani sana katika utendaji na ofisi ya Waziri Mkuu Dodoma pale, kitengo cha maafa. Tumeshafanya nao kazi nyingi sana. Na vile vile kazi yetu kubwa ni kujenga uelewa. Tunajenga uelewa kuhusu maafa na majanga. Watanzania wengi wanapata matatizo wakati wa maafa na majanga, inakuwa kama mshtuko. Kwa kawaida inatakiwa watu wawe tayari, kwa sababu majanga ni vitu ambavyo havitabiriki. Wawe tayari inapotokea dharura ya maafa na majanga. Nafikiri mliona kule Bukoba, mliona ile meli MV Nyerere jinsi ilivyotokea. Na ile MV Nyerere baada ya kutokea ile pia ndio tukio la kubwa la hivi karibuni, tulikwenda kule na watu wa Vodacom, tukatoa misaada ya mamilioni ya fedha karibu zaidi ya milioni 150, na tukatoa mafunzo pamoja na uelewa kwa wananchi kwamba sio kila boti inapoanguka au inapozama basi watu wote wanakufa namna ile. Lakini kulikuwa na vifaa kama fire extinguishers na nini vyote. Kwa hiyo ili kufupisha hadithi ndefu iwe fupi, ni kwamba tunashukuru sana kwa wewe kuja tena, tunakushukuru sana na endelea na utendaji wako. Kusema kweli utendaji wako ni mzuri. Katika watu, katika mawaziri na manaibu waziri wanaofanya kazi vizuri, wewe mheshimiwa, lazima nikwambie ukweli, unafanya kazi vizuri sana, tunakupongeza.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.